Now, this is where it gets interesting. If you've been married to the same person kwa zaidi ya miaka 15, 1, 2, 3 mpaka 15, same person, mpaka umejua vile ana snore, clap 3 times. Juu. Sasa Pastor Tony, hapa ndio kinaishiaga. Hapa ndio tunawaaga wengine. If you've been married to the same person for 4 World Cups, umemuona watoto wamekuwa wamefika 18 years, wameacha kukusikiza, wameanza kuongea lugha ingine huelewi, wewe na your wife or your partner hamuelewi na hao hawawaelewi, wanaweka vitu kwa TV huzijui na wewe pia hujali. If you've been married to the same person for over 20 years, oh, clap twice. We, hello. Clap twice. Yes, the 15 of you tumewaona. Now this we go fast to the same person for 25 years. 25 years. You rise up. There's only one. Rise up on your feet. You've been married to the same guy for the 25 years. Where is he? Ako wapi sai? Hayuko hapa? Ako wapi? Ako Nairobi? Ako na mtu mwingine. Oh! Ah, hiyo ni Kasongo. Hui. Kasongo, eh. Tumwambie ukweli. Kasongo, eh. Kasongo. Let's appreciate her. 25 years is not a joke, man. You know, Pastor Tony, I thought, I was being told the day I get married, shida zangu zitaisha. Nitakuwa napikiwa chakula ile nataka, Monday chapati, Tuesday mchele, Wednesday naulizwa, daddy, utakula hii ama hii. Thursday naulizwa ama nikupeleke out. Friday naulizwa, we. Wacha niingie ndani. Do we have married people here? Now I've been there for a while. Imefika mahali zamani ilikuwa baby, wapi remote? Oh babes, si anapewa. Nauza, nafika hivi narusha viatu hapo, zinaletwa zinapangwa. Siku hizi hata nikifika na unaona chakula imepoa, nachukua naenda naeka kwa microwave, najichemushia. Mambo ya kelele sitaki. Sitaki. And if you want to know someone has been married for very long, kwa traffic, ukiona kwa traffic watu wanaendesha hawaongeleshani. Those have been married for long. They are communicating osmotically. Lakini ukiona watu wanachekacheka, huyo amepewa lifti. Huyo ni lifti amepewa. So for those ones who are married, makofi, jipigieni makofi. Man, it takes a lot. Wale ambao hawajaingia, he? Ni wangapi? Wale hawajaingia semeni he? Haui, uko na shida. Wale hawajaingia semeni he? He, ya. Mnataka kuingia he ama hii? Mnaingia hii ama mnatoka he? Wangapi wanataka kuingia hii? Wangapi wanataka kutoka ha? Ha ndio wengi. Hiyo seminar usikose kuniita. Na uanze na Nairobi, tuko na pressure huko. First of all, I'd like to appreciate Azam Television. Let's appreciate Azam Television. Mimi sijaisikia advertisement kama hiyo. Ni kama dunia ilikuwa inaisha. Amkeni kumekucha. You know, vile mna exaggerate vitu huku TZ. You know, even football, especially listening to your football on radio. Nimesikiza. You know, Kenya, when we are commentating football, ukitangaza mpira, matangazo ya mpira ni rahisi. Anakwenda pale Peter Okello, anapewa pasi, anapiga bao. Gor Mahia 1 FC bila. Kwa hivyo tutafika kwa mapumziko. Hiyo ni Kenya. Bao inatangazwa imeisha. Hapa kwanza kama unasikiza radio you can die. Hata I was listening with them. Mimi nakaa na watu wa bajaji wanasikiza. Anakwenda pale Samatta. Sasa ujui amefanyaje Samatta? Amefanyaje huyu? Wasikilizaji, pamechimbika. Wapi pamechimbika? Wasikilizaji, dakika ya 90 Amesamatika. Dakika hii mwenzangu umeonaje? Sasa anauliza mwenzake ako studio, mwenzake kwenye studio. Da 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 da. Utatuambia kama amefunga ama hajafunga. You know I need to go, I need to know, dakika zimeisha hapa. Mwenzangu Samatta huyu, Samatta mtoto huyu kutoka Kigoma amefanya yale yasiyojulikana. Magani? Magani? Amefunga ama hajafunga? Ni 90th minute. Wakati natazama mpiga kipenga amefanyaje mpiga kipenga? Tangazo. Alafu anaweka tangazo. Tangazo hili limeletwa na wachimbaji migodi. Bado hajatuambia. Pressure imepanda, pressure imepanda hapa ni Yanga na Simba, pressure. Alafu unasikia dakika hii ya 91 mchezaji huyu Samatta kusema kweli aliandaliwa pasi murwa kabisa hapa na kijana huyu Rashidi, rangi yake maji ya kunde, chemsha mwaga chini. Mtu wa Kenya wajua chemusha. Sasa umeshachemusha kitu ukamwaga chini. Pasi murwa kabisa, kijana Samatta, goalkeeper kutokea Samatta akampiga cheki moja, chenga moja ya maudhi, maudhi. Akaangalia goalkeeper kama Simba aliona mawindo yake, si useme kama amefunga ama hajafunga. Akapiga kiki moja, mpira ukatambaa na mtambaa mapanya, goalkeeper akapiga mbizi, punde si punde. Tangazo hili limeletwa kwa da. Alafu anamalizia mpira ukaingia ndani ya wavu. Si ungesema hivyo tu mapema. Alimchenga akafunga akaingia. Hiyo exaggeration ndio hatuna Kenya. Na leo nimeenda kunyolewa nikija hapa, nikasema, nikamwambia wanitoe kwa hoteli. Na asante sana Grand Melia. You have the best hotel in Arusha, not in Arusha, in Eastern Central Africa. Let's have Grand Melia. Amazing place. Mimi sikuwa nataka kuamka pale. So nikapelekwa kunyolewa kwa kinyozi fulani pale. Sasa nikataka, mimi hutaka sana kucommunicate nao hadada wanatutengeneza. Ladies, kuna hawa wanafaa kupewa shahada. Ni vile hatuwaambiagi. Kuna watu wanafaa kupewa award, ndio hao. Unajipataga umewaambia vitu mingi. Akanitengeneza kucha, nikamwambia ama kweli nimekupenda. Akauza, ada, mapenzi tena ya ndugu, ya kaka ama mapenzi? Kumbe mapenzi ziko tatu. Nikamwambia hiyo ya sana sana. Da, sana sana gani? Hiyo ya mapenzi. Akaanza mara moja hiyo. Akauza, mbona huionyeshi? Sasa nitaonyeshaje? Akauza, utafanywa scrub. Scrub ni ile unawekwa mchanga, naichukia hiyo kitu. I don't know who came up with that idea. Mara ya kwanza alikuwa nafikiri watanipanguza mpaka nikuwe mweupe. Unafanywa hivi mchanga mchanga na unalipa. Akaniuliza utafanywa scrub. Nikamwambia mna haraka, mimi scrub tufanywe leo. Akasema we Mkenya we jirani eh. Nyinyi ni what do you call stinginess in here? What do you call stingy? Ni baili. Akaniambia da, nyinyi we ni baili. Baili. Bado niko hapo kwa baili. Baili ni nini? Hautaki kufanywa mambo yote. Kama hutaki kufanywa mambo yote, basi we ni baili. Oh, baili is stinginess. Oh, sasa lakini sikuwa nimekuja kukatwa kucha tu na kumbe kuna baili. Wakenya nyinyi baili? Wakenya mpo? Wako wapi Wakenya? Nyinyi baili? Mnyi wa baili? Niseme ukweli. Enyewe Wakenya ni mabaili. Mkenya akikupatia kitu si bure. Especially when a lady akikupatia, hii mimi nimeona ni kubless nayo, haja kubless. Anajitafuta hivi, utampata ameingia kingi. Ni kama kwambie kam kwangu, hasina ubaya, we njoo. Leo niko kwa keja, sitoki hapa. Kwa hivyo ukitaka ukienda, hiyo ni pressure. And that's where the problem is right now. And that's why I love you, your Tanzania ladies. Tanzanian ladies, you're amazing. Now, roho zenyu ni nzuri. Let's appreciate Tanzanian ladies who are in the building. And you're so beautiful and natural. And you know, that's why A lot of things in life, and I'm glad Pastor Tony is here. There's one thing I don't understand. First of all, mimi nilikuwa nikuwe Muislamu. Manake nilikuwa shule ya Waislamu. So mimi nilikuwa napiga matwari. Twaimba kaswida. Tuna Waislamu ndani ya nyumba. Waislamu eh? Asalamu alaykum. Mwajua hii kaswida. Alipopiga magoti. Alipopiga magoti. Magoti, sema magoti. Ile nasema mwisho unamaliza nayo, sawa? Alipopiga magoti, tindamia wake kuketi, kuketi, palijengwa Allah msikiti, Allah na nyumba yake nabia. Hello? Na Waislamu ni wazuri sana na wana roho nzuri sana. Ni hiyo tu Ramadhani ilinichenga 30 days bila kula nitakufa. Churches are different. Churches, ukitaka kuona church ambayo ina watu wamebarikiwa, hakunaga pressure, ni za kizungu. Hata pastor, preacher, they don't focus. Hawakufokei, ni rahisi. In John 3 says, for God loved the world, so whoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Church, that was the word of God. May God bless you. We'll see you next Sunday. Imeisha. Njoo hapa Arusha. Sunday Pentecostal Church. Bwana asifiwe. Fungua Biblia. Biblia inasema, what do you say in Kiswahili that verse? Kwa maana, sema kwa maana. Gusa mwenzako kuambia kwa maana. Jinsi. Jinsi. Gusa mwambie sio jinsi. Jinsi. Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa. Sema toa. Hata kama hujatoa chochote sema toa. Anasema toa. Toa mwanawe ili yule amwaminie asipotee bali awe na uzima. Listen to this. Milele. Sema milele. Milele. Gusa mwenzako mwambie milele. Oh, milele. Kwa iko wapi? Milele. Watu walienda wapi hawa watu wa keyboard walienda wapi? Milele. Haya jamaa wako bwana RC bana, ni waandika wakae hapa. Wapiga gumzo. John hapa.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Nitaimbia Kasongo sasa hivi. Na unajua ukiimbiwa Kasongo umefutwa kazi. Unajua hivyo? Na unapotea. Hatutaikuona. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Sema milele. Tension. Sema milele. Kwa maana jinsi, sema milele. Gusa mwenzako mwambie milele. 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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima. Yesu ni, sema milele. Milele. Wa uzima. Wa uzima. Wa uzima.